Mtoto Sakina ana mtoto wako.
Umefanya nini Bob? Nini? Anakutafuta. Nimekutana naye hapo sasa. Hapo sasa hivi anakuja. Unaenda wapi? Mbona kuna watu wengine wawili kule wanakutafuta?
Nani tena?
Siwafahamu.
Akina Bobi?
Ah, sio Bobi, wengine kabisa.
Nani sasa?
Sijui.
Hem, sogea.
Sio unaenda wapi? Wewe Sakina.
Sakina! Sakina!
Niachie.
Filamu Jumapili saa 4 kamili usiku hapa ITV.
Kifuatacho ITV, tamasha la michezo.
Tuzo points zenye thamani ya bilioni 1 kutolewa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au pakua M-Pesa app.
Uko tayari?
Wengi wananijua kama Zari the Boss Lady. Najua unajiuliza nimewezaje kuhudumia mwanangu. Jibu ni moja tu, Softcare. Softcare ni rafiki kwa ngozi ya mtoto. Inamwacha akiwa mkavu na huru siku nzima. Imetengenezwa kwa pamba kwa mfumo wa kisasa ambao unanyaushwa mara tatu zaidi.
Softcare ina zaidi ya miaka 18 Afrika. Inauzwa kwenye nchi zaidi ya 10.
Unasubiri nini shoga yangu? Kwa uhakika zaidi, Softcare.
Fuatilia marudio ya mjadala wa Jukwaa la Fikra lililoandaliwa na Mwananchi Communication kwa kushirikiana na ITV kuhusu mkaa, uchumi na mazingira yetu.
Kwa hongereni kwa ubunifu huu ambao hasa ndio nafasi ya chombo cha habari cha kisasa. Sio tu tunasoma mnayoandika, lakini pia mnatuleta pamoja ili tuzungumze na kutafakari mambo makubwa katika jamii yetu. Shukrani kubwa zaidi ni kuchagua mada hii.
Kuna watu wengine wanasema kwamba tupande miti. Huwezi kupanda mti ukauvuna bado unaishi wewe. Hii miti tunaovuna sasa hivi imekuwa miaka 200. Na huwezi kupanda mti eti uje ufanye biashara mkaa. Hiyo biashara haitauzika. Mti wa kupanda, tukitaka kuuza mkaa utauzwa zaidi ya thamani ya dhahabu.
Mjadala huu hauepukiki, lakini pia ni lazima uwe very honest kwa sababu unagusa maisha ya watu na unahitaji maamuzi magumu.
Ni Jumapili saa 9 alasiri hapa ITV.
Habari za Jumapili muhisani mtazamaji wa ITV Super Brand. Karibu tena katika kipindi cha tamasha la michezo. Kila Jumapili tunakutana hapa tukidadavua yale yatuhusuyo sisi wana michezo. Hata wewe usiyekuwa na mwanamichezo unaweza ukakaa hapo ukafahamu nini tunakizungumza na hatimaye ukavutiwa na michezo. Ni tamasha la michezo. Kama ilivyo ada tunakutana hapa. Langu jina naitwa Hemedi Kivuyo na kualika hii leo tutakuwa na mengi mengineyo tutakayozungumza. Kubwa tutakalojadili hii leo ni kuhusiana na mbio za nyika. Mbio za nyika zina tofauti gani na mbio nyingine zisizokuwa za nyika? Ni nini? Na zitafanyika wapi na lini na nini manufaa yake? Utayapata hayo hapa hapa hii leo. Pia tutaangalia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Imeendelea katika viwanja mbalimbali na hii leo inaendelea tena huko Tanga. Ni JKT Tanzania inawaalika wanagenzi waliokwama Young Africans. Mechi tatu sasa wanapotea, wanapata alama moja. Tutajadili mchezo huo. Pia Simba Sport Club wawakilishi wetu hawa katika ligi ya mabingwa wanawaalika Al Ahly ambao tayari wamewasili hapa nchini siku ya Jumanne. Tutaangalia pia pambano hilo, nini watavuna wawakilishi wetu wa Tanzania. Anayekualika kama nilivyosema hapo awali naitwa Hemedi Kivuyo.
Mwenzangu ni Amri Masare. Lakini pia tuna wageni wetu hapa, ambapo mgeni wa kwanza kule kushoto kwa Masare ni Tulo Chambo, yeye ni mjumbe wa RT, Shirikisho la Riadha Tanzania. Karibu sana. Pia tunaye katibu mkuu Wilhelm Gidabudai, yeye ni katibu mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Karibu sana.
Asante, asante.
Pamoja na hayo utayasikia mengi pia ya kimataifa. Michezo mbalimbali imefanyika hapo jana. Ole Gunnar Solskjaer takriban mechi 11 ameendelea kuvuna ushindi. Hii leo Chelsea pia anaingia dimbani. Tutaangalia pambano hilo, lakini kwanza tuanze na mada iliyopo mezani hapa kuhusiana na mbio za nyika. Nafikiri tuanze na katibu mwenyewe hapa. Nini maana ya mbio za nyika? Tuambie zitafanyika lini na wapi. Karibu sana.
Asante. Mbio za nyika kama inavyosema nyika, wanasema ni cross country, ni mbio ambazo hazikimbiwi uwanjani wala barabarani wala si marathon, na ni mbio ambazo distance yake inakuwa shirikishi kwa wale wa distance ndefu na fupi. Na kwa historia ya nchi yetu ni mwanariadha mmoja pekee ambaye amewahi kushinda mashindano ya dunia ya mbio za nyika. Ilikuwa mwaka 1991 kule Belgium. Andrea Sambu kutoka Masakta kule Hanang ndio mwanariadha pekee ambaye amewahi kushinda mashindano ya dunia kwa upande wa juniors. Na mwanariadha mwingine John Yuda kutoka Dodoma amewahi kuwa wa pili kwenye mashindano hayo 2002, na wengineo wameweza kuingia top 10 kama Andrea Panga na kadhalika. Lakini Kenya na Ethiopia kwa kweli hakuna nchi nyingine ambayo imewahi kuchukua nafasi ya kwanza ama ya pili tangu mashindano hayo yaanze. Kwa hivyo, na mashindano hayo yalikuwa yanafanyika kila baada ya mwaka mmoja, kila mwaka, Lakini kuanzia miaka michache iliyopita wame extend kuwa inafanyika kila baada ya miaka miwili.
Kila mwaka.
Tanzania tumeshawahi kama team, maana kuna ushindi aina mbili kwenye mbio hizo. Kuna ushindi wa team na kuna ushindi wa individuals kwa maana ya medali. Tanzania imeshawahi kushika nafasi ya tatu mara mbili. Ni miaka karibia 15 iliyopita, lakini mara ya kwanza kwa miaka mingi Tanzania kupata nafasi ya sita kwa wanawake ni 2017 kule Kampala, Uganda, na ni wanawake ndio waliotutoa kimasomaso. Wanaume seniors walipata nafasi ya saba. Mbio hizo zinakimbiwa kwa namna nne. Kuna juniors kwa maana ya wale wadogo miaka 18 kwenda chini, na wanawake na wanaume ama wasichana, kwa sababu wakiwa ni wa chini wadogo hawaiti wanawake au wanaume, wanaitwa boys and girls. Na vile vile kilomita 10 kwa wanawake na wanaume seniors. Lakini kwa wanawake juniors ni kilomita 6 na kwa wanaume juniors ni kilomita 8, ambapo mwaka jana tuliperform vizuri sana. Kuanzia 2012 Shirikisho la Riadha la Dunia imebadili sheria. Zamani ilikuwa ni kilomita 12 kwa wakubwa, lakini sasa hivi ni kilomita 10, lakini wakaongeza event nyingine, mbio nyingine mpya ambayo ndio mara ya kwanza imefanyika Kampala, wanaita mixed relays, kwamba kwanza sharti la mashindano yale lazima uwe na mzunguko wa course ya kilomita 2 na lazima yote iweze kuwa covered, yani unaizungusha ile kama ile tape ya polisi ile inasema trespass, kilomita 2. Kwa hivyo wale wa kilomita 10 watakimbia mara 5, wale wa kilomita 8 mara 4, wale wa kilomita 6 mara 3. Wale wa mixed relay ambao ni wanawake wawili na wanaume wawili, kila mmoja atakimbia mara mzunguko mmoja ambao ni kilomita 2. Na hiyo ndio maana sasa ya World Cross Country. Na sisi tarehe 16 mwezi wa pili, kesho kutwa tu, kule Moshi. Kwanza tuwashukuru watu wa Moshi kwamba wamekuwa na experience kushinda mikoa mingine yoyote, hata Arusha ambayo ndio inasifika kuwa na wanariadha wengi. Pengine ni kwa sababu ya Kilimanjaro Marathon watu wamekuwa na experience kubwa ya kuandaa mashindano kama hayo. Mashindano hayo yatafanyika kwa mtindo ule ule ambao Shirikisho la Riadha la Dunia inataka ifanyike. Kubwa ambalo pengine Watanzania wajue, miaka ya zamani tulifeli kwamba unaweza ukawaleta watoto wa watu ukawatangazia kwamba bana wa kwanza hadi wa sita atachaguliwa, lakini anakutokea labda watatu anatoka labda Mbulu au anatoka Lindi au anatoka sijui wapi. Baadaye kamati ya ufundi inakuja kukaa na kuanza kutafuta visababu vya kuwakwamisha watoto wa watu. Unajua mtihani ni mtihani na haki ni haki. Hivyo kuanzia 2017 wakati mimi nimekuwa katibu mkuu, nilipata taabu kidogo kutaka Kamati ya ufundi kutaka labda kutafuta visababu. Kwa hiyo tumesema hapana, safari hii hatutapata taabu kwa sababu misimamo yetu inajulikana. Atakayekuja wa kwanza hadi wa sita ndio anakwenda mashindano ya dunia yatakayofanyika.
Naam, pengine Gide Budai, kabla hujaenda mbele kwenye namna mnavyopata washindi wa kwenda kushiriki katika mashindano ya dunia, ningependa tumweke sawa kidogo mtazamaji.
Naam.
Tarehe 16 mmesema mnakwenda Kilimanjaro kule, ambaye ni mashindano sasa ya taifa.
Kilimanjaro, Moshi ya taifa, ndio.
Sasa tumeona, nimefuatilia, nimeona Arusha wamefanya mashindano.
Ndio.
Vipi washiriki wa mikoa mingine? Hatujaona nao pia wakifanya mashindano kama haya ili kuweza kuleta washiriki wa mashindano ya taifa ya mbio za nyika.
Swali zuri sana, swali zuri sana. Kwanza mashindano ya Arusha yamefanyika kutokana na ziara ya Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania Anthony Mtaka tarehe 14 mwezi wa kwanza, ambapo alikuja kuongea na makocha. Kumbuka Arusha ni mkoa, lakini hakuna mwanariadha anayetoka Arusha aliyozaliwa Arusha. Hilo mimi nakuhakikishia. Wengi wametoka mikoani. Hata Simbu mwenyewe akatoka Singida, nani kamwalika pale? Mazingira bora na mazingira bora ya makocha na kadhalika ndio inayowaleta watu pale. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais akaamua, akaona kwamba makocha wengi wako pale na wanariadha. Kwa hivyo ifanyike kitu inaitwa Open Championships, mashindano ya wazi. Walioshiriki pale sio wa Arusha peke yao, wako wa Manyara, wako wa kila mahali. Lakini naamini kwamba hata kanda ya Ziwa watakuwa wamefanya, na kama watakuwa hawajafanya basi itakuwa labda wamezembea wao, lakini mikoa yote au kanda zote inastahili kufanya. Lakini yale mashindano yaliyofanyika Arusha ni sehemu ya zoezi. Hakuna chaguo lolote litakalofanyika kutokana na yale mashindano.
Tulo Chambo, nataka kuongeza neno nilikuona.
Yeah, nilitaka kuweka sawa hilo ni kwamba Arusha wamefanya, lakini vile vile kanda ya Ziwa kama alivyosema katibu wamefanya, wamefanyikia Simiyu. Kwa hiyo tunaipongeza ambayo mikoa ambayo iko active pale zinapotokea kalenda za shirikisho zinavyotakiwa kufanywa. Kwa hiyo kanda ya Ziwa nao wamefanya, lakini haizuii na sehemu nyingine, mikoa mingine haizuii. Ni sehemu ya kalenda, kwa hiyo inatakiwa wafate, watekeleze kuweza kuwaandaa wachezaji wao vizuri ili nadhani ushindani uwe mkubwa pale Moshi.
Na kwa namna sasa Tulo unavyotazama, niliona mwaka jana, mwaka juzi kama sikosei, mashindano kama haya yakifanyika. Mwaka huu naona kama mkazo umekuwa mkubwa zaidi kuweza kuona kwamba pale Moshi Kilimanjaro kwamba tunapata washiriki walio bora kabisa. Unaonaje? Maana muda mrefu tumekuwa tukiona watu wakikimbia nusu marathon ile kilomita 21 ama full marathon. Safari hii naona mmetia mkazo kwenye mbio za nyika. Mnatazamaje mwitikio wa wanariadha wenyewe hawa?
Kwanza niseme kwa ujumla tu kwamba mwaka huu ni mwaka ambao tunasema una matukio makubwa matatu katika mchezo wa riadha. Tukio la kwanza ni mashindano ya mbio za nyika ya dunia ambayo yatafanyika Denmark. Tukio la pili ni michezo ya All Africa Games ambayo itafanyika Casablanca, Morocco.
Okay.
Na tukio la tatu ni World Championship, World Athletics Championship.
Na mbio zote, na hizo zote zina mbio za nyika.
Hapana. Zinatofautiana. Mbio ya nyika inasimama mbio ya nyika peke yake. All Africa Games ile huwa inashirikisha michezo vile vile mbalimbali zaidi ya riadha, lakini tuna mashindano ya dunia sasa ya riadha ambayo yatafanyika Doha, Qatar. Kwa hiyo ukiangalia kama shirikisho la riadha Tanzania tumesema kwamba mwaka huu ni mwaka wa kazi. Lazima kama nchi tujiandae vizuri, tuweke nguvu katika haya matukio makubwa matatu. Kwa hiyo tumeanza na hili la mbio za nyika, ndio maana unaona hivyo. Na kubwa zaidi ni kwamba vikao vya kamati ya ufundi vimekaa takriban viwili, na safari hii kwa kweli wamejipanga. Wamejipanga kutokana na experience mbalimbali, experience ya Kampala kule Uganda katika mashindano ya dunia yaliyopita. Kwa hiyo mwaka huu wamejipanga zaidi, na kwamba nadhani kuna timu ya kamati ya ufundi itatangulia Moshi nadhani kesho, kesho kutwa. Ya ile inakwenda kuweka yale maandalizi ya uhakika, uwanja kuandaliwa kwa vigezo vya kiuhakika tofauti na naweza nikasema miaka iliyopita ilikuwa ni as usual tu. Watu wanafika gofu pale, inapimwa ile mbio, watu wanakwenda tu. Lakini safari hii uwanja utaandaliwa kwa vigezo vyote vya cross country ya dunia. Kwa hiyo hata washindani watakaoshindana na kushinda pale itakuwa nadhani tumepata ile cream halisi.
Katibu, hivi viwanja vina naona mara nyingi inafanyika huko kaskazini hususan Kilimanjaro.
Naam.
Huu uwanja mnautengeneza, mnaweka vigezo ama ni viwanja ambavyo vipo tayari kabisa?
Kabla ya kujibu hilo, ili mtazamaji aweze kutuelewa, tumezungumzia mashindano mawili ya dunia.
Naam.
Moja ni ya mbio za nyika.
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 Kuna All African Games itakayofanyika Casablanca, ile ni za uwanjani, na sio riadha peke yake, ni mashindano yote, boxing na kadhalika. Lakini hayo mashindano yatakayofanyika Qatar nayo yanaitwa ya dunia, isipokuwa sio ya nyika, ni yale ambayo ya uwanjani. Lakini mbio pekee iliyoko barabarani ni ile ya marathon, na ndio yale mashindano ambayo mwaka juzi London Simbu ndio katuletea medali. Nayo mashindano hayo yanafanyika kila baada ya miaka miwili. Swali lako, vile viwanja tulikwenda Kampala, Tulo anafahamu, tukakuta vikwazo vingi. Unawekewa vikwazo, uruke, magogo yanawekwa, mashimo, upate tabu kidogo, maji, matope. Sasa timu ya ufundi ya kamati ya ufundi itakayokwenda kule itaenda kuongeza vikwazo, kwa sababu kule tunakoenda Denmark kwanza itakuwa ni winter, kutakuwa pengine na barafu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni kwa sababu gani wanataka kuweka vikwazo hivyo? Ndio maana inaitwa mbio za nyika, sio za kuteleza. Kwa hivyo viwanja hivyo vinaenda kuwekwa na kamati ya ufundi, selected people, ambao kamati hiyo itaongozwa na Kanali mstaafu Juma Ikangaa, ambaye atakwenda kuhakikisha kwamba vinawekwa vikwazo vya uhakika, tena pengine vigumu zaidi kuliko vile ambavyo watakumbana navyo kule, ili iwe ni sehemu ya training.
Juma Ikangaa. Tutakutana navyo kule.
Lakini ambacho chama cha riadha kimejiandaa sana safari hii ni kwamba tunavyozungumza hapa, kambi tayari ipo. Unajua kwa miaka mingi na nyewe mnafahamu kwamba tunaweza kufikiria mashindano, tarehe tunapeana, lakini hatujui watu watalala wapi. Lakini kambi ya shirikisho la riadha itakuwa Arusha. Maamuzi ya kwa nini itakuwa Arusha yamekwisha fanyika kwenye kile kikao ambacho rais wa shirikisho alihusika. Na safari hii maamuzi yametoka kwa walaji wenyewe, yani kwa wakimbiaji wenyewe ambao ndio product, na kwa makocha wenyewe ambao ndio product makers. Kwa hivyo rais pale ameenda ameingia deep kabisa kutaka kujua ni jinsi gani tunaweza kufanya vizuri. Na uhakika kabisa kwamba mwaka huu pengine tunaweza kufanya moja la kiufundi. Tuna mashindano ya Olympic mwakani. Kuna kitu tunaita prerequisite. Hatua moja ndio inazaa nyingine. Sasa mashindano haya ya nyika, wale watakaoingia top 20 kwa upande wa seniors, watakaoingia namba 1 hadi 20, wanawake na wanaume, wale seniors tayari bila kujali muda wanakuwa wamequalify kuingia mashindano ya dunia yatakafanyika Doha, Qatar. Umeona? Kwa hivyo umuhimu wa haya mashindano uyajue hivyo. Na watu wakienda Doha, Qatar, watakaoingia wa kwanza hadi wa sita kwenye mbio zozote kuanzia mita 100 mpaka mita 10,000 bila kujali muda, tayari atakuwa amequalify kuingia Tokyo Olympics. Kwa upande wa marathon, namba 1 hadi 20 bila kujali muda watakuwa wameingia automatically kwenda mashindano ya Olympics. Kwa namna hiyo, hakika tutatengeneza timu kubwa itakayokwenda Olympics ambayo pengine Tanzania haijawahi kuona.
Ngoja tuwasikilize na watazamaji wetu wanasema nini hapa. Kipindi ni tamasha la michezo. Hivi sasa tunazungumzia mbio za nyika ambazo zitafanyika tarehe 16 mwezi wa pili Kilimanjaro huko kaskazini mwa Tanzania. Na soma arafa ya baadhi ya watazamaji wetu hapa, ambapo katibu naye utakuwa unanukuu hizi na mjumbe wako hapa.
Sawa sawa.
Unaweza ukapata mchango mzuri hapa kutoka kwa watazamaji wetu.
Sawa sawa.
Naanza na Elias Kaponko kutoka Mwanza, Tanzania. Mimi naona hali ni ngumu ya kimaisha walionayo baadhi ya washiriki. Kwa hivyo wanaona kuliko washiriki wakiwa na njaa, wanaona bora wakajitafutie riziki. Adam Rashidi toka Kilimanjaro, Moshi, Njoro, naona ni mchango mdogo katika kuandaa na michezo. David Sachenga toka Wagumu, sijui tunadumu. Da bwana. Sababu kubwa ni kutopewa sapoti ya kutosha kwa wanariadha wetu. Yeye kaandika wanariadha, ni wanariadha wetu. Thomas Tranka, sababu moja kuu ni uwezeshwaji wa nauli na malazi na posho ya jinsi ya kufika kwenye sehemu ya mashindano. Bakari Juvinar wa Kashinga Ngara, Kagera, anasema lengo ni kutaka kujipima ili waangalie nao wanaweza, tuwatie nguvu. Mimwani Kenneth wa Nyakato, Bukoba, Bukoba, kwanza mbio hizi ni kama hazijulikani, ndio maana mwamko wa wachezaji kushiriki mbio hizo ni mdogo mno. Pili, anasema kwa sasa michezo ni biashara na mtu anayeshiriki mchezo wowote anataka pesa, hivyo wanamichezo hawajitokezi kushiriki michezo hiyo kutokana na kutokuwa na maslahi. Tatu, ukosefu wa wataalamu wa kufundisha mchezo huo pia ni changamoto, ndio maana ushiriki Wetu ni mdogo. Serikali haipi kipaumbele mchezo huu kama michezo mingine, ndio maana watu hawashiriki. Huyu bwana anaitwa Mimwani Kenneth, amesema yuko Bukoba. Hassan William wa Kinyamwando, Singida. Ili tufanikiwe, wizara husika iandae vifaa vya michezo pamoja na viwanja vya mazoezi. Huyu bwana anasema wizara pia iangalie. Mohamed Sisoko wada, chanzo ni majukumu ya kimaisha. Utakuta mwanariadha anatumia muda mwingi wa maandalizi wakati familia yake inahitaji pesa ya matumizi, pengine hajui atachukula baadaye katika maandalizi. Wa Mafinga Tanzania, Juma Ngimba, nadhani kwenye mchezo wa riadha bado wa Tanzania tupo nyuma sana na hatujui tunafeli wapi. Mkakati uwepo wa hawa wanaoshindwa kufikia malengo yao katika riadha. Arafa nyingi sana, lakini kutokana na muda ni hame nirudi kwenu hapa. Kuna kitu mwenyambua nataka kusema.
Kuna mambo mawili, ni mambo mengi ambayo tumeyanote na tutayafanyia kazi, lakini kuna mambo mawili ambayo tunataka kutolea ufafanuzi, hususan swali la Thomas Tanka ambaye yeye ni kocha na ni kocha na ndio kocha wa Failuna na ndio kocha wa yule kijana aliyovunja rekodi ya Juma Ikangaa.
Na ni kocha
Anafahamu kabisa kwamba tuna strive, tunapambana ili kuweza kupata nini? Udhamini. Kwa hivyo hatuwezi kualika nchi nzima tukaweza kulipia nauli tukafanya nini.
nchi nzima, naam,
Mimi naweza kusema kitu kimoja, mwenye nia atakuja, mwenye uwezo atashinda, atachaguliwa.
atakuja
Mengineyo tuombe Mungu hapo baadaye. Maslahi kidogo kwenye mashindano hayo kutakuwa na zawadi kwa wale sita. Kwanza, kwa nini tunasema sita?
wa kwanza wale sita, naam.
Wa kwanza hadi sita, kwa sababu wa kwanza hadi sita ndio idadi ambayo shirikisho la riadha la dunia linaweza kuwa register katika kila mbio. Hivyo ile namba ya kwanza hadi ya sita watapata prize money. Kwenye mashindano ya dunia hakunaga prize money, ilikuwa hakunaga mpaka miaka ya 2012 ikaweza kuwekwa, na sisi tumeweza kuweka, lakini kwenye kuna nchi nyingi ambazo watu wanakimbizwa tu kwa sababu ile tu kuingia kwenye top 6 na kuchaguliwa tayari ni nini? Ni price. Kwa hivyo mimi niwaombe tu wanariadha na makocha kama kina Tlanka wafundishe uzalendo zaidi kuliko maslahi. Naam.
Tulo Chambo, nirudi kwako sasa, wewe ukiwa kama mjumbe wa shirikisho la riadha RT, kwa sababu tutaagana na wewe kabla ya Gida Budai hapa, tukupe nafasi na wewe uzungumzie kuhusiana na huu mwamko. Kuna watu wamezungumzia haijulikani sana mwamko na vitu kama hivyo, lakini naona RT wanajitahidi kwa kweli. Nini nafasi ya wajumbe, hususan wewe tumeona unahangaika huku na kule, wanafahamu kweli kwamba kuna mbio za nyika? Ni jitihada gani unafanya watu waweze kuja kushiriki, hata kama mwawezeshi, mwenye nia anaweza akaja, mradi apate taarifa tu.
Ya, nashukuru. Huyu ndugu yetu sio wapi, sijamnoti vizuri, kazungumzia kwamba mwamko mdogo, hizi mbio za nyika zimekuwa hazijulikani.
Naam. Mdogo.
Ya, ni kweli ukiangalia naweza nikasema kuna udhaifu katika sehemu mbalimbali za nchi hii, hususan mikoani. Unakuta chama cha mkoa chenyewe hakiko hai, mfano kivipi, hakitekelezi ile kalenda ya matukio. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mkoa hawajawahi kufanya mbio ya nyika hata mara moja. Sasa kimsingi riadha inajengwa kuanzia chini. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka juu tuweze kusapoti vipaji ambavyo tunaviona vya mchezo wetu, lakini kubwa zaidi ambalo kalizungumza mtu mwingine hapo kwamba kuna uhaba wa wataalamu. Ni kweli kuna uhaba wa wataalamu sehemu nyingi nchini, na sisi kama Shirikisho la Riadha Tanzania hilo tumeliona, na katika kalenda mwaka huu ukiangalia ina kozi nyingi sana, nadhani tofauti ya miaka mitatu minne nyuma iliyopita. Kwa hiyo kuna kozi nyingi sana za coaching, za officiating.
Naam.
Kwa hiyo mwaka huu tutakwenda mpaka Ruangwa kutakuwa kuna kozi, tutakwenda mpaka Magu kutakuwa kuna kozi, tutakwenda mpaka nyanda za juu kutakuwa kuna kozi hizo za kufundisha na kanda ya kati.
Naam.
Kwa hiyo kiujumla tutafika mpaka Kigoma, ambako Kigoma zamani ilikuwa ni mkoa mmoja ambao unaleta vipaji sana hususan vya mbio, hizi mbio fupi, lakini ukazimika hapa.
Vipaji sana, naam.
Lakini katika kuuzibua tutapeleka vitu kama hivyo, kama ambavyo tulifanya kwa Tabora. Tabora nayo ilikuwa imekufa, lakini tukaipelekea activities fulani nadhani miaka kama 6-7 nyuma huko, na leo hii Tabora imekuwa inatoa vipaji vingi sana ambavyo tunaona vina mchango katika hizi mbio za Za uwanjani na miruko katika nchi hii.
Kwa sababu unagusa mbio za nyika, ningependa tumweke sawa pia mtazamaji. Washiriki wa mbio za nyika ni wale wale ambao wanakimbia mbio za kawaida wanaweza wakashiriki mbio za nyika?
Kabla hujajibu, tutaje nambari za simu 0767 444701. Unaweza ukaungana nasi wewe mtazamaji wetu ukatoa mawazo yako kwa viongozi wa RT hapa, ukazungumza zozote kuhusiana na mbio za nyika. 0767 444701. Karibu katibu, ulikuwa unajibu swali.
Asante, na kabla ya kujibu nataka nisisitize alichosema Tulo hapa kwamba kuna kozi zinakuja. Niwahakikishie kwamba kozi zinakuja na fedha ya hizo kozi imekwisha kuja, inaitwa Olympic Dividend. Nimpongeze sana bosi wangu makamu wa pili wa rais wa shirikisho la riadha Tanzania, Dr. Hamadi Ndee, ambaye amehangaika usiku na mchana kuandaa ripoti hadi ile hela ikaja. Kwa hivyo hela ipo, ni kiasi cha kamati kukaa na kuanza kupanga program kwenda kwenye mikoa ambayo amesema Tulo.
Kiongozi wa kwanza anasikia hela zinakuja, unasema zimekuja. Hongera sana.
Sawa, inabidi niseme kwa sababu na nimesema kwa sababu zisije zikatumika kwa sababu zingine. Kwa sababu zikitumika kwa sababu zingine Watanzania watatusikia kupitia nyie hapa hapa. Swali lako nililisema kabla kwamba mbio za nyika ni mbio ambazo zina facilitate mbio zote mpaka watu wa marathon wanakimbia. Kuna mwanariadha anaitwa Kamworor wa Kenya ambaye alishinda mashindano ya dunia ya mbio za nyika Kampala. Muda mfupi baadaye akaenda akashinda mashindano ya dunia ya half marathon Valencia, Spain, ambapo kwa bahati mbaya sisi hatukuweza kupeleka timu kwa sababu ambazo wote tunazijua. Lakini vile vile New York Marathon juzi amekuwa wa pili. Kwa hivyo yale mashindano ya kuruka ruka vihunzi sijui nini inajenga strength na speed, yani endurance na speed, uvumilivu ule na speed. Kwa hiyo ni mashindano muhimu sana, na ndio maana wale wote kina Gabriel Selassie, kina hata Sambo, Andrea Sambo Mtanzania ambaye pekee ameshawahi kushinda, amekimbia vizuri kwenye uwanja, naweza kusema labda namba 2 kutoka kwa Bai na Nyambui. Ni mashindano ambayo yana umuhimu wake, japokuwa huwa tunayapa mkazo mdogo sana. Kwa hivyo na ndio maana unaona shirikisho la riadha sasa hivi inataka kuhamasisha, na tunatumia neno moja, kitu ambacho kidogo watu hataki kutuelewa. Hatusemi mashindano ya taifa tu.
Samahani katibu, nikukatishe kidogo, tumpokee Jacob kutoka Songea.
Naam.
Jacob kutoka Songea, karibu. Jacob, karibu. Jacob, tutakupata, karibu.
Haya saizi.
Salama kabisa Jacob, karibu kutoka Songea. Wa viongozi wa RT wanakusikiza hapa.
Hello? Hello, kwenye line.
Karibu, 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 upo hewani.
Hello?
Naona endelea katibu, Jacob atarudi baadaye.
Na kabla hajaenda mbali zaidi hapo hapo, umetaja kwamba mbio za nyika ni kilomita 10 mpaka 12.
Ndio.
No.
10.
10 kwenda mpaka 6.
10, 8, 6.
Mpaka 6.
6.
Ndio.
Sasa kama mkimbiaji wa mbio zozote, kwa mfano Alphonce Felix Simbu ambaye anakimbia full marathon, huwa hamuoni kama anaweza akawaminya sana hawa ambao wanakimbia mbio fupi kwa sababu ana uzoefu kukimbia mbio ndefu zaidi kwenye mbio za nyika?
Ndio. Hapana, katika mashindano hayo Alphonce ndio ataminywa yeye kwa sababu hana speed, ana endurance. Kwa sababu yeye baada ya kilomita 10 ndio anakuwa amechemka kutaka kuondoka, lakini wenzake wana speed, ndio wanamjenga yeye. Kwa hivyo na Alphonce, kwa kumtaja Alphonce, mashindano ya dunia yaliyofanyika Beijing 2015, Alphonce alikuwepo kwenye timu ambayo timu yetu ilimaliza namba 9, kitu kama hicho. Naam.
Na Tulo Chambo.
Mara nataka niweke sawa, maana unajua mtazamaji anatazama hapa.
Naam.
Sasa anaweza kaanza kuchanganya mambo. Sasa hii unakimbiaji wake peke yake ama ni hao wote? Na kama ni hawa mbona wanakimbia mbio ndefu zaidi, wanakuja kukimbia na hawa mbio fupi, inakuwaje? Asante kwa majibu mazuri.
Lakini nilitaka vile vile kusema kwamba hatusemi tu mashindano ya taifa, tunasema mashindano ya wazi ya taifa. Mashindano ya wazi ya taifa, kitu ambacho huwa tunapata criticism. Yani viongozi wenzetu, labda nimseme tu kama Nyambui mara nyingi
Samahani katibu, tumpokee Elikuji kutoka Mtwara.
sawa.
Elikuji kutoka Mtwara, karibu. Mtazamaji wetu kutoka Mtwara, Elikuji, karibu sana. Naona hawapo hewani, unaweza kumalizia malizia.
Tunasema ya wazi kwa sababu ya kutoa nafasi kwa wengi zaidi. Yoyote mwenye kuweza kuja aje ashiriki, hata kama hujawahi kukimbia mara moja, lakini ukaingia kwenye ile top 6 unakwenda. Umeelewa? Tunatoa nafasi kwa sababu ukitoa nafasi hiyo kwa mikoa, unajua sisi ni binadamu.
Mtu anaweza kusema bana, mtoto wa shangazi yangu aingie, wa shangazi ya yule ndio asiondoke. Watu waje wakimbie, wale wanaoogopa gharama wabaki makwao.
Tulo Chambo, kumalizia malizia kabla hujampisha mwingine hapo.
Ya, kwa kumalizia ni kwamba watu kidogo tu wanashindwa kuelewa, lakini mashindano ya wazi kuwa ya wazi yana faida kubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia ukisema kwamba ukatoa labda namba kwa kila mkoa, wanaita kote kwa kila mkoa, mfano mtu anaweza akasema mimi nimepata watu 10 tu, kwa hiyo yeye atapiki watu wake 10, lakini kuna watu wengine watabaki katika mkoa mzima, na mtu mwingine anaona ana uwezo wa kuweza kufanya vizuri.
Kota wanaita kota kwenye mkoa mzima, watu 10.
Na hiyo ilishawahi kumtokea hata Simbu. Simbu ilishawahi kumtokea wakati ule anapanda Arusha, wamefanya uchaguzi wao, Simbu akawa yuko nje, hayupo timu ya mkoa manake.
Akaachwa. Na yumo kwenye top 10.
Sawa sawa.
Lakini badala yake akaja kukimbilia Pemba, mashindano ya taifa, akashinda mashindano ya taifa.
Pemba
Sasa manake angesingepata nafasi upenyo wa kuingia kwingine huku, angebaki Arusha na Simbu ingemkatisha labda tamaa.
tusingemjua Simbu leo hii.
Kamati ya ufundi ambayo inaondoka hiyo imesema kesho kesho kutwa inaongozwa na kina nani?
Ile kamati itaongozwa na mzee wetu katibu wa zamani wa RT Juma Ikangaa, yupo Mwita kama sikosei,
Okay.
Robert Kaliae atakuwapo, katibu wa kamati yenyewe ya ufundi Rehema Kilo.
wako Robert Kaliai, ni watu ambao wanafaa kwa kazi. Kwa hiyo Watanzania wategemee kwamba wamebobea kabisa.
Ni watu ambao wamebobea.
Kwa hiyo Watanzania wategemee ile njia itakuwa imetengenezwa vizuri, wanariadha waje kabisa.
Moshi wanawatazama, unajua saizi uwanja gani ambao mnautumia?
Uwanja wa Moshi Club, na nashukuru kwamba tumeomba uwanja na tumejibiwa kupewa uwanja huo. Kwa hivyo kwa kweli watu wa Kilimanjaro, watu wa Moshi wanatupa ushirikiano mkubwa sana. Na baada ya hapo kutakuwa na Kilimanjaro Marathon ambapo hatuhitaji kuongelea hilo leo kwa sababu tumeongelea.
Nafikiri mtaandamana na Masare kwa sababu naye ni mtu wa nyika.
Sawa sawa.
Mimi nakwenda.
Mtaenda naye huko.
Karibu sana, karibu sana.
Kwenda.
Tulo Chambo, nakupa dakika 2-3 ya kumalizia hapo kabla hatujampisha mgeni mwingine. Nafikiri tutaendelea kuwa na Gida Budai hapa. Waambie chochote wale washiriki ambao pengine wana hofu namna ya kufika. Nimeona pia arafa nyingi za watu wa Moshi wanatuma message arafa zao.
Mimi nilikuwa nasema kwamba natoa wito kwamba kwa wanariadha popote nchini, hii ni nafasi ya pekee, wajitokeze kwa wingi kuja kujaribu bahati yao, na wakitaka kufanikiwa kufanya vizuri maanake watapata nafasi ya kuipeperusha bendera ya taifa. Lakini wito wangu ni kwamba kwa wadau mbalimbali mikoani, tusapoti basi hao wachezaji waweze kufika na waweze kuonyesha vipaji vyao.
Asante sana. Huyo ni Tulo Chambo, mjumbe wa shirikisho la riadha nchini RT, yuko na katibu wake hapa Wilhelm Gida Budai. Mimi naitwa Hemedi Kivuyo, mwenzangu ni Amri Hassan Masare. Tuko katika tamasha la michezo. Asante sana kwa kutufuatilia. Tafadhali endelea kuwa nasi. Lakini kwa hivi sasa tuelekee katika habari mbalimbali za kitaifa zilizovuma na zinazovuma hapa nyumbani, ambapo jana kulifanyika kozi maalum katika viwanja vya JMK Park juu ya makocha. Imefanyika hapo jana katika viwanja vya JMK Park Mnazi Mmoja. Mafunzo yametolewa kwa makocha mbalimbali. Tupate taarifa hii tuone ni makocha wa aina gani wamepewa mafunzo na wanasema nini.
Semina ya mafunzo kwa makocha wa mpira wa miguu kwa watoto wadogo kuanzia umri wa miaka 8 hadi 14 yamefanyika hapo jana katika viwanja vya JMK Park Mnazi Mmoja, Kidongo Chekundu, yakitolewa na wakufunzi kutoka nchini Ujerumani chini ya chuo cha ITK. Akizungumzia umuhimu wa mafunzo hayo kwa makocha wa ndani, mkurugenzi wa kituo cha Magnet Youth Sports Academy Tuntufye Mwambusi amesema ujio wa wakufunzi hao ni mwendelezo wa kuhakikisha elimu inayoendelea kwa walimu wa ndani ili waweze kupata fursa ya kujua na kuwafundisha watoto kisasa zaidi ili soka letu liweze kupanda.
Tumepata wataalamu wa football au wenye wanaita football experts wawili na mkalimani mmoja ambao walifika tarehe 6. Kwa hiyo jana ndo tumeanza training, na katika hii training tunaoifanya inahusisha makocha 25 kutoka football academy mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wenzetu wamekuja na tumeanza hiyo session jana, na katika hilo ni kwamba wanajaribu kutupa elimu zaidi kuhusu modern football inavyokuwa, lakini zile ethics na utaalamu wa kuweza kufundisha watoto katika mambo ya youth. Kwa hiyo tumeanza hiyo tarehe jana na tunafanya na coaches 25, lakini pia tunategemea kutakuwa kuna demonstrations zinafanyika za watoto. Kwa hiyo tunategemea kati ya watoto 120 au zaidi hapo watatumika kwa ajili ya hizo demonstration waweze kupata huo uhalisia wa hizo trainings zinakuwaje.
Nao walimu hao kutoka Ujerumani wamesema kuwa wameona kuna vipaji vingi nchini Tanzania, ni vizuri kuviendeleza ili vijana hao baadaye waweze kwenda kucheza soka la ushindani la kimataifa.
First of all, you need to find out which path you are on, and then you can go on from there. But that's also the aim of this project. It's not to bring like the best training practices or anything. First of all, we want to find out what is the situation, and then maybe try to help develop something together with the coaches that are working in this course. If you are lucky and you have the talent, you get the right exposure at the right time, then you might go through. But even it does, I don't think it depends too much on the country. Everywhere where you are, you have to have two different things. When you're young, you have to have the right coaches, and then you just have to get a little bit lucky too to end up in the highest leagues.
I think it's important to support projects on the long term, to continue with what we've already started, to use the existing infrastructure and to further develop it, to further educate coaches and to really stick with one project for a longer time to support Magnet, but also the Tanzanian Football Federation.
Aidha, makocha wazawa wanaofundisha soka kwa watoto wamesema kuwa fursa hii wameiona ni muhimu sana kwao, kwani wameelewa jinsi ya kwenda kufundisha na kupata mbinu ambazo zitafanya watoto hao waweze kuelewa mpira, kwani kumewaongezea mbinu na ujuzi wa kufahamu namna ya kufundisha soka kwa mfumo wa kisasa zaidi unaotakiwa duniani.
Nafurahi sana kupata mafunzo haya kwa sababu tulikuwa tunatumia ya uzoefu na yale mafunzo tuliyopata mwanzo ya huku, lakini ukiongeza na ya wenzetu inasaidia wewe kujikuza zaidi au kujiongeza zaidi katika swala zima la elimu ya michezo.
Ni kozi nzuri na unaongeza maarifa kwa sababu mpira wa miguu una wigo mpana. Kwa hiyo tunahitaji kila mara tupate kozi kama hizi ambazo zinaweza zikasaidia haswa katika soka letu la Tanzania. Na ukiangalia kwa sasa hivi ndani ya miaka mitatu hii tumekuwa tunafanya vizuri sana katika program za vijana timu yetu.
In fact kuna vitu vingi ambavyo vinaleta mabadiliko katika soka letu la Tanzania, especially kwa watoto. Na ukijua kwamba mpira ili uweze kukua katika nchi lazima kwanza tuanze na watoto. Tanzania tumekuwa tukiangalia juu zaidi kuliko chini. Sasa nafikiri viongozi na wataalamu wengine na wadau wengine wa mpira sasa wanatakiwa tuanze chini, hata tukikaa 10 years tuangalie product ambazo tutazipata huko ambazo tunazitengeneza.
Tuondoke huko sasa katika mafunzo, tuelekee sasa katika kuogelea ambapo mashindano ya kuogelea ya Tals Girl yamefanyika hapo jana katika bwawa la shule ya IST iliyopo Upanga jijini Dar es Salaam, ikishirikisha vilabu 8 vya mikoani.
Na kwenye kuogelea hapo jana, mashindano ya Talis Gala yamefanyika kwenye bwawa la shule ya ST iliyopo Upanga jijini Dar es Salaam, vikishirikisha vilabu 8 vya mkoani na yanatarajiwa kufikia tamati hii leo. Katika mashindano hayo vilabu ambavyo vimekuja ni kutoka Mwanza, Arusha, Moshi, Zanzibar na wenyeji Talis, IST, FK na Azra. Akizungumzia mashindano hayo, kocha wa timu ya taifa ya kuogelea Alexander Mwaipasi amesema kuwa watapata wachezaji wengi kutoka katika mashindano hayo ambayo kwa siku za usoni itasaidia kujenga timu ya taifa.
Ushindani mwaka huu umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu kwa kawaida miaka mingine klabu ya Talis ndio ina dominate, lakini mwaka huu inaonekana mashindano yamebalance, yani karibia kila klabu inachangia kwenye kushinda kwenye event tofauti tofauti. Hapa ni jumla ya vilabu 9, moja kutoka Mwanza, nyingine kutoka Arusha Moshi, nyingine kutoka Zanzibar, Morogoro na vingine vyote vilivyobaki ni vinatokea hapa Dar es Salaam. Sasa hivi tuko kwenye uteuzi wa timu ya taifa ya itakayoshiriki mashindano ya Kana Zone 3 ambayo itafanyika Kenya, Nairobi mwezi wa 11. Kwa baada ya mashindano ya Morogoro ya mwezi uliopita, tuliteua timu ambayo ni preliminary team, na hii gala hii, baada ya kuisha gala hii vile vile tutakuwa na uteuzi wa wachezaji wengine ambao majina yao yakuwemo mle ambao hawakushiriki event zilizopita. Kwa hiyo tutaongezea kwenye list yetu na tunategemea kuwa na kutoa list ya mwisho tutakapofanya mashindano ya taifa mwezi wa 4.
Yamelenga mambo mengi. Watoto wengi unajua Talas Gala qualification zake ni ngumu sana kwa watoto kuqualify. Kwa hiyo wengi wametrain, yani wamejaribu kutrain muda mrefu ili kuweza kuqualify kwenye gala hii, na wengi nafikiri wanajitayarisha kwenye national.
Nao waogeleaji kutoka katika vilabu mbalimbali wamesema mashindano hayo ni muhimu kwao, kwani yamewaonyesha kitu gani tofauti na hivyo yamewapa motisha ya kwenda kuongeza mazoezi zaidi.
I feel very excited and congratulated. They are participating very well and they should swim more, like more on days, like Monday to Saturday.
It was hard, but I tried my best. Yeah, I beat my time by 22 seconds.
Maiko magumu kidogo. Sasa nimefanya tu mchezo, nimeshindana mara moja. Kwa hiyo sijaona magumu sana. Kwa wanne, something like that.
Umeona wapi katika mashindano?
Kwenye mikono wakati nafanya hivi ni ngumu. Nitafanya vizuri. Taangalia kwa sababu inakuja hatutoenda laps nyingi kama ya hii hapa. Hii hapa ni laps 4 nimeenda, lakini mashindano yanayokuja nitafanya laps 2 tu.
Ni mashindano ya kuogelea hayo ambayo yamefanyika jana katika shule ya kimataifa ya IST. Tunarudi hapa studioni sasa kuendelea na mijadala yetu ambapo tumepata mgeni mwingine hivi sasa, Siraju Kaike. Karibu sana.
Asante sana.
Hapana shaka huyu si mgeni sana katika macho yako kwa sababu ni mwandaaji wa mapambano ya ngumi hapa nchini Tanzania. Ameondoka hapa Tulo Chambo, lakini amebaki katibu wake wa RT ambaye pia tutaendelea naye punde si punde. Kuna kipi kipya? Karibu sana.
Ya, mimi nimewavamia Super Brand number 1 Tanzania 1, hakuna mpinzani.
Naam.
Na nimewaletea tu mkanda wenu wa Tanzania hapa watakaogombania kati ya bondia Mada Maugo dhidi ya Twaha Kiduku.
Naam.
Ni mkanda ambao wanapigana, huu ni wa taifa ama ni mkanda wa
Huu mkanda ni wa taifa, alafu ni mkanda wa kwanza kufanyika Tanzania kwa sababu lengo kubwa tulikuwa sisi tunatangaza mechi za boxing Tanzania, lakini tulikuwa tuna title ya kujivunia kwetu sisi. Na ukienda kila nchi za Ulaya kuna mabingwa wao wa nchi yao. Sisi hatuna, tunasema bingwa fulani bingwa fulani, lakini national title hajawahi kucheza na wala hajawahi kuiona. Kwa this time tumeona kwamba tufungue kivingine. Kuna bondia aliyetoa Kiduku, alikuwa anachezea kilo 69, sasa hivi baada ya kutesti mara ya kwanza akaona amefanya vizuri, ameamua sasa kuingia rasmi kwenye kilo 72. Kwa hiyo nikaona kwa sababu kaingia rasmi na huko ndo kuna wapinzani wengi wengi, mabondia wengi wa Tanzania wanaosifika na majina makubwa ni kilo 72.
Kilo 72 kitaalamu wanaita ndio uzito wa kati, middleweight ambao anacheza hii.
Middleweight exactly.
Sasa pengine mmetaja mapambano mengi kweli wanacheza, unasikia WBC, WBO Africa na kadhalika. Kwa nini kwa muda mrefu kumekuwa hakuna ubingwa wa taifa wa uzito mbalimbali, iwe unyoya, uzito wa kati kama unavyosema, ama uzito wa juu?
Hii yote ni pongezi ya waziri wetu wa michezo Harrison Mwakyembe baada ya kuunda kamati maalumu na kusema kwamba sasa hivi anahitaji kuwa na chombo cha kusimamia. Siku za nyuma zote zilizokuwepo tulikuwepo ni watu wote wafanya biashara, kila mtu anaangalia biashara yake. Kwa hiyo hawezi kuitangaza akasema naandaa title ya nchi yetu, tutafute bingwa wetu. Kwa sababu ya nini? Yeye yupo kibiashara, anaona kwamba hatakuwa na maslahi nayo. Ndio maana Mheshimiwa Harrison Mwakyembe alivyoitengeneza ile kamati, kamati ikasema ili tuweze kuwa na mabondia wazuri tuandae pambano la kugombania utafuta bingwa wa Tanzania wa kujivunia. Kwa hiyo ndio maana wakaita mkanda, na mkanda ghali, usifikiri ile mikanda yetu ya kuvalisha ile.
Hebu aonyeshe vizuri.
Huu mkanda ghali, alafu isitoshe umetoka Ulaya. Ukiangalia vizuri hapo utaona hata kuna picha mheshimiwa rais wetu wa
Naam.
Baba wa taifa namuona hapo Mwalimu Nyerere ya.
kwanza, baba taifa yumo hapo.
Kuna picha Mwalimu
Ndugu Julius.
Yaani ndugu
Julius Nyerere, father of our nation. Safi sana, hongereni sana. Sasa umetoa, mimi naona na hizi gloves ndo ambazo zitatumika kwenye pambano hilo.
Ya tumeamua tumeagiza pamoja na hizi gloves. Unajua Ulaya wenzetu wote tunavyoenda hawapigani na gloves zetu. Sisi tunafungaga sana hivi chini ya kuchana kama kiatu.
Naam ya.
Tumeamua tuagize professional kabisa gloves kwa sababu kuhakikisha kwamba kusitafute sababu kwamba kamba nani sio imechanika imetoka inaburuzika, kwa hiyo vitu hawataki. Ndio maana amechukua unafunga kama kiatu. Ukimaliza unaipiga kwenye tape unaingiza. Kwamba kusitokewe na matatizo kuonekana tumefanya mambo ya ubabaishaji. Lengo ni kuamua kwamba mwaka huu tunabidi kwamba tufate mwendo tunavyosema kasi inayotakiwa kufanya kazi, basi na mabondia tupate mabondia wa kweli. Tuepuke dhana za kusema kwamba bondia yule ni mzuri akienda Ulaya raundi ya kwanza kalala. Bondia huyu mzuri raundi ya pili kalala. Sasa kitu Mheshimiwa Harrison Mwakyembe haitaki.
Sasa inabidi mrudi chini sasa, grassroots huku chini.
Ndo huu mwanzo. So mwanzo huu unaanza huu tayari Kiduku tushaanza naye kwenye foundation hiyo. Ametoka kwenye kilo 69 akupata mpinzani. Yaani sasa hivi mpinzani hana. Kwa hiyo alivyoongeza kilo huko atakutana kina Mada Maugo, Saidi Mbelwa, Francis Cheka na mabondia wote wenye kilo hizo ndo wanabidi wakutane naye. Ndo wa challenge uchukue mkanda kama atauchukua Kiduku. Lakini kama akichukua nani Mada Maugo, basi Kiduku inabidi afanye mpango jinsi aweze kutetea, au bondia mwingine Francis Cheka, Mada Maugo, Dullah Mbabe wautetee, wauchukue ili wao wawe ma champion of nation from Tanzania.
Maandalizi hasa yakoje kwa mabondia wote wawili mpaka sasa?
Sasa hivi tumemaliza. Yaani wao of course nimeenda jana kumwangalia Mada Maugo, yuko kwenye hali nzuri. Kadhalika nimetoka Morogoro juzi, nilivyotoka nikaenda zangu kule nikaangalia. Unajua kwa sababu unapata pressure kuangalia mabondia ndo tunawapromote, lakini pia watembelee. Wanaweza kushangaa ukasikia mtu afanye mazoezi anaumwa, siku ya pambano anakuja kupima anakuambia siendi naumwa. Tayari ushaongopea wa Tanzania kwa kuangalia super brand unaivunjia CV zake, kwa nini tangaza vitu vya uongo? Kwa hiyo mimi ninachokifanya kwamba natembelea na nimeenda kwenye kambi, wako vizuri, wako na hali. Of course Maugo ndo kanishangaza kwa sababu mimi anasemaga afanyagi mazoezi sana. Sasa hivi ananiambia nimejiandaa hata kesho nikiwa pambano mimi nampiga yule mtoto hawezi kuja kunidhalilisha.
Waga anasema naua.
Sasa hivi kaniambia
Leo kimoja anasema anaua safari hii.
Hiyo ni main card ambaye ni Twaha Kiduku pamoja na Mada Maugo. Supporting main card ya kina nani?
Support main card kuna Cosmas Cheka. Nafikiri wanamjua mdogo wake Francis Cheka. Yeye anacheza na bondia ambaye tunasema hajawahi kupigwa, Man Sugar. Man Sugar ni bondia ambaye naweza kumzungumzia kidogo tu kwamba toka aanze ngumi kafundishwa ABCD. Hajawahi kutoka kwenda Ulaya, lakini ana mechi 12 na hajawahi kupigwa. Yaani dogo yule, yani sijui nasemaje. Kwa hiyo Cosmas Cheka kwa sababu ana mechi zaidi ya 25, anakutana na mtu mwenye tuseme unaita underdog Kwa
Underdog ya kwa sababu Cosmas Cheka mpaka
Yaani dhaifu
wale dhaifu. Yule ndo anataka hajacheza mara kimataifa, this time anahitaji naye kumpiga mtu mwenye challenge kubwa na mwenye alokutana na challenge kubwa za Ulaya anakutana naye.
maana kimataifa ameshacheza.
Kwa hiyo sijui nini kitatokea. Hiyo main card na second main card nataka niangalie sana second main card kwa sababu natumaini hata mgeni rasmi atakayekuja atapata kitu cha kusema. Akiangalia umri wa Manichuga, akimwangalia Cosmas Cheka atasema kuna kitu tunaweza tukawekeza hapa tukapata mabondia wazuri tunawafikiria kuwapata. Kwa sababu tuepuke dhana kila siku nda kupigwa Ulaya. Kadhalika kuna bondia anaitwa nani? Adam Gange. Adam Gange anacheza na sparring partner wa Francis Cheka Morogoro. Yule mtoto Epson John ni mtoto ambaye nasema ni sugu. Adam Gange ni mtu wa kuforce. Kwa hiyo mimi nategemea pale katikati gloves hizi ndo zitatoa cheche na majibu yatapatikana kwenye kamba 8. Hizo ni mechi tatu ambao najua kwamba mtu akikaa hivi atasema nimeenda kuangalia boxing lakini nimeenjoy na atatoka na kitu cha kusema. Na mimi siku hiyo nitapitisha vibasha sio vya hela bwana. Nitaambia kila mtu nataka a comment kwenye fight hii ameona nini ili niendelee kujifunza. Kwa sababu sitaki yale mambo ya kizamani kwamba tunafanya baadaye wewe promoter haonekani sijui, mimi sitaki. Kaike Promotion na foundation yake tunahitaji maoni, tumekosea wapi?
Na kuna wakati kweli ulitafutwa ukawa huonekani.
Mimi si mtu wa kutembea Ulaya bwana.
Kwenye mapambano mengi Kaike Siraji tumekuwa tukiona usalama uko mdogo, jambo linakimbiza pia hata wadhamini. Kwa mfano pambano la mwisho ambalo lilipigana hapo katika uwanja wa Kines kati ya Idi Pialali na mwenzake, tuliona kabla ya pambano kuu la kina Idi Pialali, moja kati ya mabondia wa zamani wa uzito wa juu ambaye aliwahi kupigwa na mchomia tumbo Idi Bonge akikataa matokeo mara baada ya kuwa tayari majaji washaamua na MC ameshatangaza fulani ameshinda, akaenda akarukia meza ya majaji akavunja ile meza ya majaji, na mgeni rasmi alikuwepo mkurugenzi wa michezo. Mnajipangaje katika pambano lako kuona kwa matukio kama haya hayajitokezi na mchezo ngumu unakuwa ni mchezo ambao wana michezo wake wanaheshimu pia maamuzi na matokeo kama ilivyo katika riadha? Tuje kuona tukibishana katika riadha ama nakosea Gidabudai?
Uko sahihi kwa kiasi kikubwa.
Na nadhani unazungumza pia picha zinaonyesha ndio fujo zenyewe hizo.
Fujo zenyewe nilimtazama Idi Bonge aliruka. Tunaomba rudia tena tuone jinsi ambavyo alirukia meza hii. Pambano ilikuwa kubwa vipi, nakuaje hii na umejipangaje kwako wewe?
Haya mambo kwenye riadha hakuna.
Mimi kiukweli kwamba naweza kusema kama kuna watu wapo wanatazamaga mechi zangu, hii ni mechi yangu ya 92. Nimeingiza mechi 92, nimecheza kwa kampuni yangu. Sijapata fujo ya aina yoyote na najisifu kwa hilo kwa sababu moja. Waga mara ya kwanza huwa nawaambia wateja mimi mwenyewe nikipewa watu mic kutangaza hapa naambia jamani, mimi mwenyewe ni polisi wa kwanza na nina pingu na nitakukamata kweli na nitadili na wewe.
Huyu bwana anaruka hapo, unamuona karukia meza hapo. Kule ushatangaza matokeo mtu kashinda, kaenda karukia meza kavunja.
Yule unajua Idi Bonge alikuja na matokeo yake mfukoni. Alafu alishindwa kuvumilia hisia zake. Akaona kwamba
Lakini ameshaomba radhi.
Ameomba radhi, lakini pamoja na kuomba radhi bado haibadilishi tukio, unajua. Tayari ushautia doa mchezo wa ngumi. Mgeni rasmi alikuwa tena mkurugenzi wa idara ya michezo.
wa michezo.
Unampa anaondoka na picha gani na mchezo wa ngumi. Kesho mnakwenda na proposal yenu.
Kwa kweli inaleta taswira mbaya sana.
Anaweza akaweka pembeni asiweze kuifikiria kwanza kwa sababu ya mambo kama haya.
Ulikuwa unaendelea kuhusiana na usalama
Ulikuwa unazungumzia kuhusu pambano lako.
Ya, ni kweli unajua ukiangalia Idi Bonge alishindwa kuzuia hisia zake. Alikuja na matokeo yake mfukoni. Lakini huyu jamaa mimi namjua ni mpole, mtu wa fujo fujo, lakini mwaga sijawahi kuona kitu kama hicho. Kitu kama hicho wanafanyaga mabondia mara nyingi. Huwa wafanyagi wapenzi. Mara nyingi anawafanyaga bondia anaona kama kaonewa, anaona kama vile aluke pale. Na hii yote kwa sababu hawana nani semina za kutosha kujua kwamba point unapopiga wapi una score. Ukipiga hapo unakosea. Ndio maana kuta bondia asilimia nyingi anatakiwa ndio tunaandaa semina, nitaomba na nyinyi waandishi habari muwepo ili tuelimishe jamii na wapenzi na bondia ili mchezo uwe na thamani zaidi. Kwa sababu ukija na matokeo yako unaambiwa umepanda pale point moja, unatetea point 10 ambazo point 10 zenyewe ukizitetea unatakiwa uruhusu ngumi ifike kwenye target. Hii ndio unapewa point. So kwenye shingo, kwenye mbavu hamna.
usoni na.
Yeah.
Na ngumi yenyewe nitegemea umepigaje?
Na umepiga au ukigusa hivi haihesabiwi, lakini hard punch inaonekana kabisa mtu amevibrate.
Umepiga kofi au umepiga punch yenyewe?
Uwaga mara nyingi nywele zinatoaga hata maji saa nyingine.
Naam.
Yaani ndio kituo cha kwanza kwamba punch imefika.
Naam, kweli.
Pale unatakiwa uandike unani. Lakini sasa mtu kapigwa kafanya hivi mara nyingi kafanya fanya hivi. Ndio maana watu wengi walikuambia Manny Pacquiao kashinda. Akasema hapana, Mayweather.
Ukiangalia pambano
Ukiangalia pambano unakuta kwamba Pacquiao alikuwa anapiga huku, Mayweather na score punch juu kwenye point. Ndio maana watu wengi hapana, Mayweather kabebwa. Lakini kwa sababu ya nini? Kitechnical unasema kapigwa nani Mayweather kwa sababu kapigwa mbavu.
Okay. So Dr. Gidabudai, kwa nini kwenye riadha kunaga malalamiko? Hebu tujifunze labda kwa watu wa riadha.
Kwanza mimi niseme tu ni mara yangu ya kwanza kukaa karibu na bondea. Mimi niliona hivi vitu nilitaka kutoka huko. La pili ni kwamba hayatokei, lakini kile physical ndio haitokei. Lakini figisu figisu ya kusemana semana ni vitu vingi sana. Kwa hivyo kwa hilo mimi siwezi kuwalaumu watu wa ngumi. Ila mimi naombi moja tu kwamba ni wazi kwamba kwenye taifa letu hili michezo miwili iliyowahi kuletea nchi hii sifa tukiongelea kimataifa ni ngumi na sisi.
Na riadha.
Mimi nitoe wito kwamba tukae tuongee namna ya kupeperusha bendera yetu. Tuachane na mambo ya Simba na Yanga. Unajua mambo ya hapa ndani tu, siasa kila kitu tuachane nayo.
Siasa tuziache. Siasa za mpira tuziache.
Simba na Yanga wanaoshindana hapa nyumbani.
Siasa tuachane. Sisi tukae tuongee na waziri, maana Tokyo najua kamati ya Olympics inaangalia hii michezo miwili kwa jicho la tatu, kwa sababu tumeshawahi kudeliver.
Naam.
Kwa hivyo zaidi ya hapo, lakini kwenye ngumi mimi siji hata siku moja.
Kwa nini sasa? Mimi bado kwenye riadha nakuja. Hapana, kwa nini usije?
Bwana, pambano tarehe ngapi?
Tarehe 2 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3. Tutakwenda na Gidabudai Morogoro sehemu gani?
Morogoro. Morogoro pale pale yani.
Ikizuka mimi sijui kupunch.
Msamvu. Nadhani tutaenda na Gidabudai pale ashuhudie kwenye
Mjini tu, mjini tu.
Ila nitakaa nje ya
riadha pale. Awe mgeni pale, moja kati ya wageni wale wa heshima Gidabudai pale.
naogopa ngumi, lakini utani tu lakini.
Njoo uje kuangalia starehe. Na mimi
Haya, hamna shida.
Yaani usiogope sana kwa sababu ni ngumi ambazo ni za mchezo, zina
nitafurahi ukija.
Za mchezo
sheria, sio kama za mtaani.
Kwanza riadha ndio mchezo mama.
Unajua?
Hata mabondia wanakimbia riadha, wanakimbia kwa sababu ya kuweza kutengeneza pumzi.
Sawa sawa. Kabisa.
Na pumzi.
Print kabisa kabisa.
Hudhani kwamba ungewaalika na wenyewe pia kwenye mbio za nyika wakaja kutimua mbio pale? Tuone.
Tutawaalika, na kwa vile nimesema lazima tujenge heshima, tutaongea na tutaomba hiyo forum iweze kusimamiwa hata na baraza la michezo, kwa sababu
Na mimi mmoja wapo.
Masara, unajua nini? Yaani riadha ni mchezo mama.
Na inawezekana hawashindi serikali.
hawashindi
Mchezo wowote lazima ukimbie. Hata ngumi lazima ukimbie.
Lazima.
Kwa hiyo riadha ni mchezo mama.
ni mama.
Tunamalizia na wewe Gidabudai.
Kuna jambo nilisikia kuhusu Simbo kutokuonekana katika majukumu ya riadha.
Simbu kwa kweli tangu alipokwenda New York mwaka jana mwezi wa 11 aliumia, lakini ni kutoe tu shaka kwamba Simbu amesajiliwa kukimbia mbio moja inaitwa Lake Biwa kama pacemaker.
Okay.
Atasindikiza, atapata mkwanja wake.
Lake Biwa 2017 alikuwa mshindi wa 3.
Alimshukua mshindi wa tatu, lakini baadaye Simbu anataraji kwenda Prague International ambapo kupasha kuwa pacemaker, kusindikiza kwa program zao na kampuni zao huko, lakini atakwenda Prague ili kuweza kutafuta qualification kwa ajili ya mashindano ya dunia na hatimaye yale ya Olympics.
Naam, nakumbuka. Kwa anakwenda kuwa kwenye Lake Biwa, anakwenda kuwa World Pacemakers. Okay.
Kwa hivyo mambo yote yako sawa, na niseme tu kwamba mambo yote yako sawa na mamlaka zote za ruhusa, kila kitu kiko sawa. Lakini leo nimefurahi sana kuonana na kuona mkanda ambao sijawahi kuona.
Huyo ni Wilhelm Gidabudai akiwa anachagizana hapa na Siraju Kaike.
Ya, ametupa habari njema. Labda nimsaidie tu mtazamaji, ametaja pacemaker hapa. Pacemaker hawa wanakuwaga ni wale waanzisha watengeneza mbio ama watengeneza mwendo.
Watengeneza mbio.
Ndio.
Kama hujui vizuri ndio unakimbia riadha mara ya kwanza, Unaweza ukaanza kufukua naye mbio sawa, ukajua kama bwana huyu bwana ndio ananiacha hivi.
Huyu
Baadaye unashangaa anajitoa.
Sawa sawa.
Kama ushawahi kuangalia riadha hata zile
Kabisa.
naam.
mbio za ndani zile mita 5000, 10,000 wao wanakuwepo ile.
Ndio.
Baada ya muda fulani unamuona anajitoa.
Anajitoa. Kwa hiyo nafikiri atakuwa amekuelewa.
Sasa unaweza ukakimbia ukamkimbiza kweli ukata upepo.
Naam. Nafikiri hiyo wengi walikuwa bado hawana elimu na hiyo.
Kweli unafaa kuja mbio za nyika, unaelewa?
Ndio maana nikasema huyu utaondoka naye sababu anatuelimisha kuhusiana na mbio za nyika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, punde si punde milango ya saa 10 huko mkoani Tanga, timu ya JKT Tanzania itaikaribisha Young Africans. Siraju Kaike, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama. Basi tutazungumzia siku ya Jumanne. Nafikiri litakuwa ni pambano kali sana kati ya JKT na
Mechi ya Al Ahly. Ya na Makambo pamoja na Hamisi Tambo. Hamisi Tambo amerejea ila Makambo hatocheza kwa sababu ana kadi, na kuna mchezaji mmoja naye pia ameumia, lakini wanashuka dimbani wakiwa na kalenda ngumu sana Yanga.
Tambo amerejea na ana kadi
Utakumbuka walitoka Tanga Jumapili iliyopita wakaenda Singida baada ya mchezo wao na Maji Matatu wakaondoka, walicheza na Kosi, wameenda Singida Jumatano wamecheza na Singida United na wamesafiri tena kutoka Singida mpaka Tanga wameingia juzi kama sikosei, kama sio juzi basi jana asubuhi, lakini juzi wametrain jana, na jana nimeona wamefanya muda mrefu mazoezi ya gym.
na wakaenda Singida, Tanga tena na
Leo wanashuka dimbani tena dhidi ya JKT Tanzania ambaye kasafiri umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga.
Dar es Salaam kwenda Tanga, sio mbali sana,
Ukimtazama huyu aliyotoka Tanga kwenda Singida alafu akatoka Singida akarudi Tanga, nadhani bodi ya ligi wanapaswa kutazama vizuri hasa ratiba yao, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kile kiwango ambacho nitaraji ukiona uwanjani hutokiona, bali utatazama timu ikitafuta matokeo tu ya ushindi, lakini si kuonesha ubora mzuri wa uwezo wa kusakata kandanda. Kwa ni mechi nzuri ambayo tunasubiri kuiona, lakini mechi ambayo Yanga watakuwa wakitaka matokeo, si kuonesha kandanda zuri wakati wanatafuta matokeo. Nataraji kuona counter attack nyingi na ile ambaye Ramadhani Mtemi huwa anaita one direct, goalkeeper akipiga mpira mbele, kila mmoja anagombania na ucheza badala kuanza na mabeki ama na mawini na maflanks zile kwenda na mpira mbele. JKT Tanzania wametoka Dar es Salaam kwenda kule wakiwa na matokeo mazuri, kuna taraji kuona wakitaka kuwaibisha Young Africans ambao hawajakuwa na matokeo mazuri wakifuliza sare tatu.
dhidi ya Biashara na Siraju Kaike. Sasa ukiwa umevua gloves zako, tuelezee kuhusiana na Al Ahly. Wamewasili nafikiri jana, nadhani hata Sport Leo ya Radio 1 watakupa kwa kina usiku wa leo.
Ya jana ametua.
Matumaini yako wapi Siraju Kaike kuhusiana na Simba Jumanne?
Mchezo uliopita Simba alipigwa 5 Borg El Arab mjini Alexandria nchini Misri.
Mimi nasema kwamba waga tunasema kwamba mapenzi ya mpira yatabaki pale pale na uhalisia utakuwa pale pale.
Naam.
Yaani tuombe tu mvua isinyeshe.
Kwa nini?
Kwa sababu wale jamaa wametuwini kwa sababu wametupeleka kipindi hiki cha baridi, alafu wametaka tucheze muda ambao wa usiku. Wakati winter limeshamili. Ukisema tu hivi unatoa moshi. Na wao Mungu ajalie jua la sasa hivi mashallah liko vizuri. Mungu asaidie hata kama watakubali FIFA watuvute kidogo tuanze sasa kama ilivyofanyika Sports Pesa saa 10.
Hapana, saa 10. Saa 10. Naam.
Sharaka saa 10.
Basi mimi nasema hivi, wao walichokifanya wametuchinjia ngamia, na sisi tunahakikisha pale kabla ya kuingia kule kutoka kuingia kwenye gate, sisi tutamwaga udi pale ili unao wafax wetu.
Kafu wameweka hiyo.
Unajua wametumia mbinu za mpira, lakini matumaini yetu tuna kwamba Simba ni moja na tunahakika tutaondoka na pointi 3. Zile 5 ni kama vile tuseme ni ziada tu, lakini kichohesabiwa pale ni mshindi ni nani, na tunahakika kwamba kocha akifanya vizuri sana tutaondoka na goli 2, wao watapata 1.
Siraju Kaike, hoja yako naona kama dhaifu, kwani miaka yote tunaenda tunapigwa kule, ni baridi tu, ni baridi tu. Yanga akienda anapigwa, Stars anapigwa, Simba anapigwa.
Nakumbuka Yanga alikwenda akapigwa, Taifa Stars alipigwa pale, lakini Bogo la Arabu ule uwanja una historia nzuri kwa Al Ahly. Hakuna ambaye huwa anakwenda kushinda pale.
Na hatoki mtu pale.
Ukipelekwa kule ni machinjioni kama ilivyo Sudani Omdurman, ukipelekwa kule lazima ufungwe. Algeria ukipelekwa Blida lazima upigwe, yani.
Naam.
Hakuna namna.
Ama na sisi hapa tuna uwanja wetu wa machinjio, tuseme labda Azam. Tukimpeleka mtu kule tunazima na taa kabisa.
Uwanja kule Azam Complex.
Lakini sasa hatuna huo uwanja.
Hapa uwanja wa machinjio upo.
Upi huo?
Upi? Taifa.
Sio taifa.
Jamhuri Morogoro.
Hapana, kuna uwanja mmoja ule wa Coastal, ushauona?
Tanga.
Ule wa Mkwakwani ule.
Mkwakwani. Ama watu weke Singida. Unajua uwanja wanamfua nao.
Sasa tatizo la kuja kwamba haujakidhi vigezo vile
Kiukweli
Vya
vya
haujakidhi vigezo.
FIFA.
Nilikuwa nazungumzia hilo hilo.
ambavyo vinatakiwa na CAF na FIFA ya.
Naam. Yaani uwanja wanamfua na Mkwakwani kusema kule hauna standard ya kuchezea ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Na tatizo sisi tunapotengeneza hivi hatuzingatii vitu vya muhimu, hasa eneo la kuchezea, sehemu za kubadilishia nguo. Tunachoangalia ni sehemu ya kukaa watu, ndio tunaangalia sana.
Kwa sababu
Kwa mfano kama uwanja wa Taifa ukitazama unaweza kuona kama umekidhi vigezo, Lakini ule uwanja una mapungufu mengi sana.
Lakini kuna kasoro kasoro. Naam.
Sehemu salama ikitokea janga lolote, iwe moto ama mlipuko ama jengo linaanguka, ni katikati ya uwanjani pale kwenye nyasi wanapochezea. Lakini ule uwanja Taifa, wewe shabiki huna namna ya kuweza kwenda kule. Labda uruke ukavunjike miguu kule chini.
Chelsea tuelekee tumalizie malizie sasa na habari za kimataifa. Pamoja na kwamba jana michezo mingi imepigwa ikiwemo Manchester United kushinda mabao 3, Arsenal imeshinda bao 1. Leo hii ni Manchester City dhidi ya Chelsea. Mchezo uliopita nakumbuka Aguero hakuwepo na Chelsea walishinda mabao 2. Kwa tabu kidogo, ilikuwa si mchezo. Unaonaje mchezo huu wa leo? Kaike, nimeona kama unataka kuzungumza. Na huko Ulaya upo pia.
Mimi Ulaya nipo na timu yangu sasa hivi pressure zishaondoka.
Ne.
Unasikia raha tu. Mimi Manchester damu pia. Lakini na hiyo mechi ubingwa si hatuchukui, lakini
Mmeondoka ubingwa mchukue ama?
Ole Gunnar Solskjaer amesema kakiri kwamba sisi kuchukua ubingwa kwa sasa msimu huu tulikuwa tunaongopea dunia.
Ah, kumbe naye ni Manchester.
Hapana.
Nimesikia.
Mimi nimejibu swali lako. Nimejibu swali.
Mechi ya leo umeniuliza
Chelsea na Manchester City.
Sergio Kun Aguero anaingia akiwa anatoa kwenye kumbukumbu nzuri ya kupiga goli 3 peke yake.
Naam.
Ni moja kati ya mchezaji ambaye ni wa kuchunga. Natumai mabeki, wachezaji, mwalimu anatambua hilo. Ni mchezo ambaye mimi nikiutazama naona kama Chelsea ana nafasi ndogo sana kushinda Etihad dhidi ya Manchester City. Bora ingelikuwa Chelsea yuko nyumbani walau, lakini Manchester City yuko nyumbani na tunamfahamu sasa yuko on fire, na ukitazama utofauti wa magoli tu ya kufunga na kufungwa ndio unatofautisha wao na Liverpool. Kwa hiyo naiona kazi ni pevu kwa Chelsea, anauhitaji mchezo huu Manchester City ili aweze kukalia katika usukani. Na kauli ya mwisho Pep Guardiola alisema wamejifunza kitu, kuto kukata tamaa. Kwenye riadha wanatumia sana hiyo. Cha kwanza unafundishwa endurance, maana inawezekana mtu anaongoza amekuacha hata umuoni, lakini unafundishwa usikate tamaa, kimbia.
Never give up.
Inawezekana akaanguka. Ilitokea nchi gani ile walianguka wengi, ikiwemo Mtanzania kama
Iliwahi kutokea, naam.
Ya Australia mwaka jana, Jumuiya ya Madola,
sikosei, Australia mwaka jana, mpaka Mtanzania alidondoka ambaye alikuwa anakwenda vizuri angemaliza wa pili.
Said Makula.
Ya, kwa hiyo wamekwenda wakamaliza vizuri. Sasa hizi wako nafasi ya juu pale, huenda wakipata matokeo ya leo basi wakakalia usukani kabisa moja kwa moja.
Gida Budai, nakupa sekunde chache sana tufungie kwa kipi unasema kuhusiana na mbio za nyika.
Mbio za nyika zitafanyika na wote tunawakaribisha, lakini nifunge kwa kuomba Watanzania tuwe wazalendo. Simba kufungwa goli 5 isiwe furaha kwa wengine, maana Simba kule wameenda
Sadaka kuwakilisha taifa.
Wana bendera taifa.
kuwakilisha nchi, wana bendera ya taifa. Kwa hivyo hilo ni ombi tu kwamba tuweke utaifa mbele.
Sadaka.
Asante sana. Huyu ni Wilhelm Gilda Budai, yeye ni katibu mkuu wa RT, akimalizia kwa kuhanikiza shime kwa Watanzania kuipa chagizo timu ya Simba. Mimi naitwa Hemedi Kivuyo, mwenzangu alikuwa ni Amri Hassan Rajabu Masare. Tulikuwa na Tulo Chambo ambaye naye ameondoka, amekaa pembeni, amempisha Siraju Kaike ambaye tuko hapa tunamaliza naye. Asante sana muhisani mtazamaji uliyepiga simu na hata uliyotuma harafa. Tafadhali endelea kuifuatilia ITV Super Brand kwa habari za kuburudisha na kuelimisha.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.